Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo tumekuletea. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana kubwa ni kubonyeza button hilo ambalo limeandikwa like ama eme, ili uwe pamoja na tuendelea kukupasha habari kama inavyostahili. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 20 na ni tarehe 30 mwezi ni wa sita mwaka ni 2026. Habari zetu kama kawaida tutazianzia humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo zinatufikia kwenye chombo chetu cha habari. Habari tunazo zinasema kwamba huku Sud Kivu katika tarafa la Tanganyika, maeneo ya Baraka yanayojulikana kama Mushimbake, kumeweza kuripotiwa kisa cha ndege ama shambulizi la ndege ya aina ya drone ambayo imeweza kushambulia hapa mjini Baraka, maeneo ya Mushimbake. Habari zinasema ya kwamba ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya aina ya ndege ya kamikazi. Ndege ya kamikazi ni ndege ambayo imeundwa kama terrorist, ambayo huwa inakuja ina bombarde kisha nayo inapasuka hapo hapo. Habari zinasema ya kwamba asubuhi mapema ya leo kumeweza kuripuka hiyo bomu ambayo imeangushwa kwenye kampu la jeshi la Burundi ambalo lina hudumu hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ama ambapo wanakuja kupigana upande wa jeshi la taifa FARDC. Wanajeshi hawa walikuwa kwenye kampu ambayo MONUSCO ilikuwa inakaa hapo. Kwa sasa habari zinathibitisha ya kwamba kisa cha bomu hicho kimeweza kubeba maisha ya wanajeshi wengi wa Burundi, mkiwemo na jeshi mmoja wa mzungu aliyejeruhiwa na wengine kuaga dunia hapo hapo, kwa kuwa mashambulizi hayo yalikuwa ni mashambulizi yamepangwa yakilenga, ambapo wameshambulia ikiwa asubuhi na mapema kabla wanajeshi wote ambao wako katika kampu hiyo hawajatawanyika kwenda mbalimbali, na ilikuwa mapema kiasi hata wale ambao walikuwa kwenye patrol wakiwa wameanza kurejea. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia, idadi haijatangazwa yaliyowaga, lakini habari tunazo zinathibitisha kwamba kuna vifo vya wanajeshi wengi wa Burundi katika shambulizi hili ambalo limeripotiwa leo. Upande wa jeshi la taifa hawajatangaza chochote ama jeshi la Burundi kuhusu kisa hiki na ni nani aliyekitekeleza. Upande pia wa waasi wa M23 AFC Twirwaneho ambao wanakabiliana vikali na jeshi la Burundi hapa maeneo ya Sud Kivu, tarafani Uvira, Fizi na Mwenga, Haut Plateau hawajatangaza chochote. Lakini kulingana na raia wanathibitisha kwamba ndege hiyo inaweza kuwa ya kundi la waasi wa M23. Haya yanajiri wakati ambapo kuna habari ambapo zilikuwa zikisambazwa hapo ya kwamba kuna pia wazalendo ambao wamepewa mafunzo na kutumia ndege za rubani zisizokuwa na rubani za drone za kushambulia makundi ya wazalendo. Habari hizo zimeweza kukanushwa vikali na Mwanue Amisi. Kwa sasa hacha tuendelee kusikiza yale yanayoendelea kuripotiwa hapa Baraka, lakini baada ya shambulizo hilo Kunaripotiwa utulivu. Jeshi la taifa FARDC Lehibu wanaendelea kuzingatia pamoja na jeshi la Burundi usalama. Kwa hivyo isipokuwa shambulizi hili la ndege ya aina ya drone, hakuna tatizo lingine ambalo limeweza kuripotiwa. Raia wako sawa. Hizi bomu zimekuja wakati ambapo kulikuwa sherehe hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ya miaka 66 tukiwa Kongo ikiwa imepata uhuru. Mashambulizi haya ya drone hayakuwa yamezoeleka hapa mjini Baraka, ambapo mahali ambapo mashambulizi haya ya ndege zisizokuwa na rubani yalikuwa yanazoeleka yakitumiwa na jeshi la taifa pamoja na jeshi la Burundi katika eneo hili la Sud Kivu tarafani Fizi, sana sana huko Minembwe ambapo jeshi la taifa ndilo wanatumia ndege hizi za zisizokuwa na rubani za kushambulia waasi wa Twirwaneho. Mashambulizi mengine yalikuwa yamezoeleka hapo Pwenzero ambapo waasi wa M23 wanajaribu kuzitumia pia, lakini Baraka imekuwa leo hii ndiyo imeweza kuripotewa kisa hiki cha ndege ya aina ya drone.
Jambo jambo, habari ya saa hii? Mtuli penye iko babaraka watuambie zile info. Tushapata info kama sai sai manœuvre Baraka kunatokea pale kumshimbaki pale mu stade ya mabomu zilianguka mule, mzungu mmoja ndo alilumia, lakini wengine kuna mwenye alilumia. Ndo habari hizo, ndo hizo audio wanatusukuma nazo sai ndi.
Sa haya ni yale yanatokea kwa raia walio karibu na huko.
Mwaka 2026. Natumaini leo ni siku ya kusherekea miaka 66 ya uhuru wa nchi yetu ya Kongo, na hivyo tunaendelea kusherekea maeneo mbalimbali zaidi kwa wananchi, na wengine hawasherekei kufuatana na hali ya vita vinavyoendelea zaidi katika mashariki mwa nchi yetu ya Kongo. Hivyo basi hali ni kama hivyo, kibaridi baridi maeneo mbalimbali, lakini pia hata wenzetu wanaopatikana huko Burundi wanatuambia kabisa kibaridi kufuatana na hali inayoendelea mashariki mwa Kongo na siku ya kusherekewa gisi ilivyotakiwa zaidi. Lakini maeneo mbalimbali natumaini hata katika huu mji wa Baraka hapa watu hawakufete gisi inavyotakiwa. Na hapa tunapatikana Uvira, hivyo hivyo hali ni watu waliendelea tu kufanya shughuli zao kama kawaida. Nilikuwa napenda tu niwaletee information ya direct hapa asubuhi ya leo mida ya 10h. Drone ya waasi wa M23 wanaanza kuvamia mji wa Baraka na kuanza kubombarde maeneo husika inayopatikana wajeshi wa Burundi, sehemu inapatikana kama vile Mshimbaki. Hivyo basi tunaambia population wakae kimya, uchunguzi unaendelea kufanyika na hakutakuwa kibaya ambacho kitafanyika katika mji wa Baraka. Kwa hiyo msipanike sana, hakutakuwa kibaya na hakutaendelea kuwa kibaya na hakuna kingine kitakachotokea. Licha tu hiyo drone ilibombarde lupango ya Methodiste pale panapopatikana wanajeshi wageni ambao ni wanajeshi wa Burundi ambao wanaendelea kubaki hapo na hakuna maafa yote ilifanyika, na kila kitu kinaendelea kusetiwa vizuri licha tu ya ndugu zetu ambao wanaendelea kutusaidia katika vita hii wazungu. Mmoja ndo amekwenda kujeruhiwa kidogo, lakini sio sana, na hivyo hali ni shwari na hakuna kibaya ambacho kinaendelea licha ya watu wanaanza kutuma ujumbe mbaya zaidi katika magrupu WhatsApp, sijui Baraka imeshikwa, Baraka nini, Baraka haijashikwa, Baraka iko Baraka kama jinsi inavyokuwa Baraka. Kwa hiyo hakuna kibaya, hakuna ubaya na hakutakuwa ubaya zaidi. Wanajeshi wako imara na uchunguzi unaendelea kufanyika zaidi na kuangalia ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika. Kwa hiyo tuwe na amani, activities ziendelee kama kawaida, kila mmoja afanye kazi zake zinazotakiwa. Kwa hiyo msikuwe na panike habari za bongo bongo ambazo hamjui kuwa ukiwa Na taarifa yoyote, na ukiwa na haja ya kuuliza, uliza watu ambao wako safe, basi watakuwa wanakupatia information. Kwa hiyo ndio hivyo, mwikale kimya, hakuna kitu kingine ambacho kitaendelea tofauti na hiyo janga ambayo ilikuwa kutokea. Ni mbinu za waasi kuendelea tu kufanya maafa, na Mungu anaendeleaka kusimama pamoja na sisi. Kwa hiyo walichokuwa wanakilenga hakikufanikiwa na hayataendelea kufanikiwa na hayatafanikiwaga hata siku moja. Asante sana, sambaza audio hii kwa watu wengine, kila mmoja aendelee kufanya kazi zake kama kawaida. Usalama unaendelea kuimarishwa na jeshi letu la FARDC pamoja na IBU, hivyo hivyo na jeshi letu la wazalendo ambalo linaendelea kuwa katika mji wa Baraka. Asante sana, si mwingine ni bwana.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo, mambo yanaendelea kuwa makali na magumu hapa mjini Baraka. Hatujui kipi kitakachofuata baada ya haya.
Upande wa kizalendo, sikia TikTok, mtu wa UDPS, ikiwa wazalendo wanapokea
Jambo tena, jambo tena kwa wakongomani wote. Tunatoa tena jambo kwa wazalendo, tunatoa tena jambo kwa jeshi yetu ya FARDC, tunatoa tena jambo kwa wakongomani wote.
Godio, hii viato vya mvua, ikiwa wazalendo wanapokea chakula upande wa kizalendo, sikia TikTok, mtu wa UDPS, ikiwa wazalendo wanapokea godio, hii viato vya mvua, ikiwa wazalendo wanapokea chakula, wazalendo wanapokea Motorola, wazalendo wanapokea matorsh, wazalendo wanapokea mahema, mutarafa la Fizi, vyote vinatoka sehemu mbalimbali, zinanipitia mimi Hamisi Mwanuke Biosaa. Walinipatia jina ya Biosaa sababu ya kutafutia wazalendo, na ninarudilia, uulize Mheshimiwa mbeba maono jemadari mkuu Amuri William Yakutumba, na uulize Reni Tongwa mon general, itakuwa filme hawa watu bila kuhesabu wengine, sababu njo benye ulianza taya, ubaulize Amisi ni nani, na watakapokukueleza ya kwamba Amisi ni mtu fulani. Kwa hiyo ningeomba umuombe Mheshimiwa Ambatobe Nyongolo Ami msamaha, umwambie munisamee Wabembe, munisamee Wakongomani, munisamee, sababu mambo ambayo umefanya umesema ni uongo. Wakikutafuta unaweza fungiwa, sababu tuko wakati wa vita na maneno unaosema ni uongo, na waliokupasha ile habari ni waongo, sababu hakuna drone yenye Ambatobe Nyongolo kwanza ataleta drone, atafundisha kwanza ye kwanza. Ambatobe Nyongolo haiko mu territoire ya Fizi kwa leo, na aliwafundishia wapi? Anafundisha ile jamaa yake. Unajua ile jamaa ni wangapi na walikuwa sehemu gani, na ile formation ilianzaka siku gani, na mbo alisha bombarde ile drone ni type gani ya drone, ni mabombe gani yenyewe iko nayo. Sasa walianza kuibombarde sehemu gani? Drone inaweza kubebewa mshakoshi. Wakongomani, tuko wakati wa adui anaanza pitia watu wengine ili wapate kutugawa na wao wapate kuendelea katika hali yao ya vita. Huyo ndugu ni mara elfu mwongo, na ajue ya kwamba waliomwambia hiyo maneno ni waongo sana tena sana tena sana. Na mzee atafuatililiwa huyo ndugu, tumsikie tena kwa makini.
Anabapatia madrone, anaingiza madrone kwa sirisiri, anawapa madrone kwa kuzitumikisha wakati wazalendo wako mfro, wanakuwa wanatumikisha zile madrone kisirisiri, kwa sababu wako wanazibeba mabegi. Anawafundisha, alafu anawapa nazo, wanazitia mumasakoshi, wanaenda kwenye wazalendo wako kule mfro kumilima, wanaanza Viongozi vya wazalendo. Hawa vijana kukamatiwa, wanasema hivi, mwenye kuwafundisha kutumikisha hizo drone ni député Ambatobe Nyongolo, député wa Fizi, na sisi alikuyaka kutukamata kama vile watoto wa mnyumba Bashikombe, twende tujifunze kutumikisha madrone ili tukakuwa tunazipiga muwazalendo. So Baraka walishakamata wazalendo wa hawa wa vijana wa Bashikombe walishakamatiwa wa vijana 20 na muko na pasteur mmoja walishawakamata, walipigwa fimbo, wakasema ndiyo tu tunahusika na hiyo kazi, na wakasema kama haiko sisi tuko wengi, mnifuate mzuri.
Wandugu wasikilizaji, mwaulize walio katika jiji la Baraka kama maneno huyo ndugu anaosema kama ni ukweli, ni uongo. Ndugu TikTok wa UDPS, unastahili kufungwa na service zitakutafuta, utafungwa, sababu inakatazwa kupeleka habari za uongo wakati wa vita. Waziri anahusika na mambo ya habari alishasema mara nyingi, anayesikilika anatangaza habari za uongo wakati wa vita anastahili kuhukumiwa. Kwa hiyo ujue utafatiwa mpaka dakika za mwisho na utahukumiwa, sababu natafuta kuingiza watu katika hali ya kuchonganisha na uongo wako, na ujue ya kwamba Baraka hakujashikwa hata mtu mmoja, na hakuna pasteri alishashikwa. Aliyeshikwa ni mtumishi wa kampuni kubwa kwenye kijiji cha Abala, na baada ya service za renseignement za region yetu ambayo jemadari Dunia anaongoza, baada ya uchunguzi, sababu mimi binafsi niliendelea kuchunguza hizo habari, nikafika mpaka kwa ofisi na niliona feuille de route yake na vitambulisho. Ni kampuni ambayo imefanya kazi na maneno inaendelea vizuri na wana vitambulisho vyote. Kwa hiyo nilikuwa wa kwanza kupublier video ambao mimi niko Abala kwenye ule ndugu alishikwa, na nikaonyesha vitambulisho ya kwamba huyo ndugu walitangaza vibaya, lakini hayuko ndani ya mambo kama yale. Sasa baada ya uchunguzi hata wa serikali wanachunguza ile mambo, si kweli, ni uongo. Walisema ni mtu ambaye iko GPS kwa kukamata madrone, wakajikutanisha, ni uongo, na alikuwa bado hajaanza hata fanya ile kazi. Alienda kwa kapita wa mji akamweleza, ninakuja kufanya kazi hivi hivi hivi, na kapita aliogopa, kukawa fuite ya information na majeshi wakamshika. Sasa sikia, ndugu msikilizaji, huyo ndugu alipewa habari za uongo, na wale ambao walipeleka hizo habari za uongo ni wenye wivu, hawapendi maendeleo ya tarafa ya Fizi. Mheshimiwa Mbatobe Nyongolo ni mtu ambaye ni mzalendo wa haki wa kweli. Wacha niwapatie habari labda mjue. Kuna misaada mbalimbali ambao Mheshimiwa Mbatobe Nyongolo analeta kwa kusapoti wazalendo. Misaada labda hakukuwa napenda julikane, wacha tutoboe nanga. Analeta misaada na inapanda huko juu, iwe unga, iwe chakula, iwe godio, anasukuma kuradio Ngyoku, na wazalendo wanakuja wanapokea, wanapanda. Tusiwe watu wa kuchochea vita wakati amani inaanza kuja. Tuko na vita na M23, tuko na vita na Wanyarwanda. Kwa hiyo kuna watu wenye wivu ndio wanatafuta kutuchonganisha sisi kwa sisi. Ndugu TikTok wa UDPS, usipoomba Mheshimiwa Mbatobe Nyongolo msamaha kwenye mtandao gisi sauti yako ilitembea, Ninakuapia kwa jina la Yesu Kristo utafungwa, sababu audio zako zile, wakati unafika kwa mahakama, unafika kwa wale wa juge, wakisikia audio yako watakuomba ulete mapreuves. Unasema uko na mapreuves zote. Kwa hiyo zile preuves zenye uko nazo, afadhali sasa uende kuzionesha kule kuleta, usioneshe zile preuves. Ndugu, usiwa haraka kusema maneno usioyajua. Labda walikupatia pesa kidogo, sema hiyo habari na ukakuwa kabisa unasema, utafungwa, sababu maneno unasema ni uongo mara elfu. Mheshimiwa Mbatobe Nyongolo Ami Eute ni mtu anaheshimika tarafani Fizi, ni mtu anapenda tarafa la Ufizi, ni mtu anatetea tarafa la Fizi. Alikuwa wa kwanza kutetea tarafa la Fizi ubungeni huko. Kama mulisikia Muhindo Nzangi alikuwa anasema na sifa ya Muhindo Nzangi ikatembea Kongo mzima. Haikukuwa maneno ya Muhindo Nzangi, ilikuwa maneno ya lobbying walifanya wabunge wa tarafa la Fizi. Mheshimiwa Mbatobe Nyongolo ni yeye alimwambia Mheshimiwa Muhindo Nzangi, chukua sema, sababu mimi niko mtoto wa tarafa la Fizi na kule kuko conflit ya kabila ya Banyarwanda na Babembe. Nikisimama kusema hawatanisikia vizuri, sababu watasema ni maconflit ya kwao. Bamwachie mtu mwengine Munande mwenye haiko wa kule, atakaposema itaattirer attention ya watu wengi, na hapo maneno inaweza sikilika. Wacha tuwaambie kweli, Mheshimiwa Ambatobe Nyongolo ni mtetea wanyonge. Ni mtetea wanyonge, mtu wa maendeleo. Wenye wivu mutajinyonga, sababu wakati ulishafika wa ukweli upate kutangazwa, na ni ukweli. Maneno wanasema ni uongo mtupu. Kwa hiyo, wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Nyumbani, popote mulipo, tembeze hiyo habari ya kwamba huyo mtu wa TikTok wa UDPS ni mwongo. Kwanza UDPS inafanya nini mtarafa letu la Fizi? We TikTok, uniambie vyenye UDPS ilishafanya. Wanafanya miaka na miaka bakwake na bureau, banapata kabureau kamoya hapa mala hapa kuvuka kama kilalo ya Malala kama wapi kachambre salon. UDPS ilishafanya nini? Na huko unajitapa huko mtu. Kwanza we sema jina yako. Mimi naitwa Amisi Mwanuke Byosa Amasa, na we sema jina yako kama uko mwanaume. Hauna haya na uongo wako.
Wenye kusapoti serikali yetu ya Kongo, wazalendo wenye kuishi ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tunatoa jambo yenu. Huyu tena ni Top Dog, tena mtoto UDPS. Tunaanguka na information yetu ya mupya kutoka zone Fizi. Munifate mzuri. Tunaanguka na information yetu ya mupya kutoka zone Fizi. Leo tuko tariki 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Tuko na saa 3 ya asubuhi na dakika 23. Leo ni siku ya kwanza, mu français ni lundi. Leo ni lundi. Source yetu ya Fizi, tunatuma hii message, munifate mzuri. Tunasukuma hii message kwa mzee Yakutumba wa kwanza, tunasukuma hii message kwa mzee René wa pili, tunasukuma hii message kwa kiongozi Ngoma Zito wa tatu, tunasukuma hii message kwa kiongozi Makanaki, hata kama sikilikanaki hatutamsahaulika, tunasukuma message pia kwake. Na kwa yeyote ule atapata hii message mwenye atakuwa karibu na hivi viongozi ambavyo ninataja hapa, hii message iwafikie, na tunasukuma hii message imufikie commandant région wetu wa Uvira, Général Bonasolika jina yake. Hii message kwa mwenye atakuwa karibu na commandant région wetu wa Uvira, Amufikishie hii message. Tuko na information ya rambirambi yenye inatokea zone Fizi. Tena hii information musizarau, iko sérieux. Kila kitu ambacho nitaongea humu kiko sahihi tayari, yani kilisha kadiriwa na mapreuves zilisha kuwa tayari. Information ambayo tuko nayo ni hii: kuko député ambaye anaitwa kwa jina la Ambatobe Nyongolo. Mnifuate mzuri. Député ambaye anayeitwa kwa majina Ambatobe Nyongolo ni député wa mzoni ya Fizi. Huyu député iko anachukua madrone, mabombe, anapatia wa vijana wa Fizi, anawapa wa vijana wa Fizi wawe wanazitumikisha kwa kupiga wazalendo sehemu ambazo wanaweka vikosi. Munifate mzuri, hawa anazitumikisha kwa huyu député iko anachukua madrone anafundisha wa vijana wa Kibembe ambao wako wenye kombe. Huyu député naye ni Mshikombe, anakusanyisha wa vijana ambao wako mkabila lake la Bashikombe, anabapatia madrone, anaingiza madrone kwa sirisiri, anawapa madrone kwa kuzitumikisha wakati wazalendo wako mufro, wanakuwa wanatumikisha zile madrone kisirisiri kwa sababu
Haya yote yalikuwa yakiripotiwa jana na kisa kimekuwa leo, lakini tutaendelea kufuatilia habari hizo tujue ni kipi kinachoendelea Baraka baada ya kisa hiki cha ndege ya drone, ambapo raia wengi wanashuhudia kuwa ni drone za kundi la waasi wa M23 AFC ambazo zimeweza kufanya mabaya hayo, na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.